Uchunguzi wa matukio mawili ya vifo ambayo yametokea hivi karibuni katika mkoa wetu wa Morogoro. Tukio la awali linamhusisha Alfred Laurent Rubokoza. Huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Kididimo, kata ya Magadu. Yeye alijiua kwa kujeruhi kwa kitu chenye makali sehemu mbalimbali za mwili wake. Tukio hili limetokea Julai 23 mwaka huu 2025 muda wa jioni huko katika eneo la mtaa wa Kididimo, kata ya Magadu, wilaya ya Morogoro, akiwa amejifungia ndani ya chumba chake alichopangisha. Tukio hili liligunduliwa na kijana mwenzake alikuwa akiishi naye ambaye alikuwa akirejea kutoka kwenye shughuli zake za kila siku, na awali asubuhi alimwacha akiwa yuko nyumbani akiwa analalamika changamoto mbalimbali za kifamilia. Upelelezi wa awali umebaini kabla ya kifo chake cha marehemu alikuwa anakabiliwa na msongo mkali wa mawazo kutokana na changamoto mbalimbali za familia yake ambayo inasemekana iko Tabora huko. Kwa hiyo aliporejea kutoka kwenye shughuli zao huko, alipojaribu kugonga mlango, mlango haukuweza kufunguliwa kwa urahisi mpaka baadaye walipoamua kuvunja na kuingia mle ndani na kumkuta tayari amekwisha fariki akiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake kama vile ambavyo nimeeleza. Lakini wakati huo jeshi la polisi pia mkoa wa Morogoro linachunguza kifo cha Ephraim Mapoore. Huyu ana umri wa miaka 47, ni raia wa nchi ya Zimbabwe, lakini ni mkazi wa Kigurunyembe. Huyu ni mfanyakazi na meneja wa kiwanda cha kusindika tumbaku kinachojulikana kwa jina la Alliance One. Hii tukio la kifo chake limetokea Julai 27, 2025 jioni wakati akiwa anasafiri kutokea Dar es Salaam akirejea mkoani Morogoro. Marehemu alikuwa akisafiri kwa kutumia gari la ofisi yenye namba za usajili T 439 ECA aina ya Toyota Land Cruiser VX likiendeshwa na Shabani Amani Kanyamala mwenye umri wa miaka 66. Huyu ni dereva mkazi wa Kinguruila, ambapo akiwa njiani kwa ghafla aliugua na kuzidiwa. Alipofikishwa hospitalini ilithibitika kuwa tayari alikuwa amekwisha fariki. Kwa hiyo matukio haya yote mawili haya si ya kawaida, na sisi kwa kawaida polisi tuna utaratibu wa kufanya uchunguzi. Kwa hiyo tunachunguza kwa ajili ya kupata taarifa kamili. Huyu mwingine ni raia wa kigeni, kwa hiyo lazima zile taratibu za kidiplomasia ziweze kufanyika kabla ya kuhitimisha uchunguzi wa kifo chake. Labda jeshi la polisi linatoa wito tu kwa watu wote kujenga tabia ya kufuatilia changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo msongo wa mawazo wa ndugu zao au familia zao. Aidha, tumekuwa na matukio haya ya watu wanaosafiri kupata changamoto za kupoteza maisha safarini, na penyewe tunatoa wito tu au shauri kwamba kujenga tabia ya kushughulikia changamoto hizo za kiafya kabla ya kuanza kusafiri kwenye vyombo hivi ambavyo tunaviona na baadaye kupelekea kupoteza maisha kama ambavyo tumeona.